E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz, wifi yake Zuchu huyo ameweza bwana kuposti picha pamoja na video kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa tu akaja akaandika kwamba si kila aliyetulia amepoa, wengine wamepitia mengi tukajifunza kwamba wengine tumepitia mengi tukajifunza kukaa kimya. Peace sio udhaifu, bali peace ni ukomavu wa akili au mtu kuonesha amekuwa. Kwamba bwana, amani sio udhaifu, bali amani ni ukomavu wa akili. Na kwenye maoni ya watu kila mmoja amezungumza lake. Watu bwana, kama huyu hapa Juma Lokole anasema bora London imeleta mabadiliko. Esma akaja akasema umeulizwa. Huyu akaja akasema Esma wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Cox dawa yao akaja kwa emoji ya love. Esma akaja akamwambia kwamba umepoa sana siku hizi au umeshachoka nini? Cox dawa yao akaja akasema kumbe umenimisi eh? Kwa sababu kwamba Esma nimeota wewe ni mke wangu halali. Esma akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba na mimi pia nimeota umenipa talaka tatu. Eti Esma nimeota umekuwa mke wangu halali, eti na mimi pia nimeota umenipa talaka tatu. Huyu akaja akasema kwamba umejua kunichekesha isea. Huyu akaja akasema na umri pia unapokuwa mkubwa heka heka lazima zipungue. Dada Chima. Esma akaja akasema kabisa kabisa. Kwa sababu kwamba nakuuliza Kajala, kwamba kamuuliza Kajala kama umri ndo sababu, alafu urudi kusema kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli. Esma akasema kwamba na ni mpambanaji pia, kwa sababu kwamba kwa hiyo na wewe umetulia Esma, sio? Huyu akaja akasema Chimama, kwa mara ya kwanza nimeona kasura cha Tahia kwenye sura yako. Huyu akaja akasema mimi pia ni pacha yake mweupe. Huyu akaja akasema kwamba ndo mbona unatuchamba hivyo? Huyu akaja akasema umekuwa mswiti. Huyu akaja akasema kwamba tajiri unazeeka lazima ikaeka zipungue.